Ata flow tu sawa eh? Ataeleza tu experience yake.
Habari zenu? Marahaba, hongereni. Haya, nilikuwa nimemaliza zoezi la kuhesabiwa. Nataka tu niwatoe hofu wananchi kwamba ni kweli maswali ni mengi kidogo, lakini hakuna swali gumu. Maswali yote yanajibika. Kama ni mkuu wa kaya unaijua nyumba yako vizuri, maswali yote yanajibika. Ombi langu kwa wananchi ni kuweka taarifa zao mapema. Kama watu wetu wa takwimu, mtu wa takwimu, makamisa na timu zao walitoa maswali mapema. Kwa hiyo ni vyema kwa wale ambao hawajapata maswali wayatafute maswali, waanze kuyatafutia majibu mapema, ili karani wa sensa akifika wanakwenda tu na majibu badala ya kuhangaika sasa kwenda kutafuta. Kwa mfano, karani wa sensa atauliza kama una bima ya afya, unatumia bima gani, lakini kadi yako ya NIDA ni namba ngapi? Kwa wale walioko Zanzibar, kitambulisho chako cha Mzanzibari ni namba ngapi? Hizo taarifa ukikaa nazo mkononi wanakwenda haraka haraka. Sakaya zetu tunazijua si chini ya watu watano. Hiyo ndio wastani wa kaya zetu, watu watano. Sasa kupata taarifa za watu watano wakubwa zote kwa ukamilifu, kama hamkuwa tayari, inaweza ikachukua muda mkubwa. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wakae na taarifa zao tayari ili makarani waweze kufanya kazi yao haraka haraka. Baada ya kusema hayo, nitakie nchi yetu zoezi jema, niwatakie makarani wafanye kazi zao kwa ufanisi na wananchi wajitokeze kutoa majawabu yale ambayo yanatakiwa. Asanteni sana. Asante sana. Lakini shukuru kazi kubwa mlioifanya.
Jamani, asalamu alaikum. Habari ya kazi? Sisi kazi yetu ni kuwashukuru sana vyombo vyote vya habari, kwa sababu hata kama tungekuwa na filosofa nzuri kabisa, bila nyinyi kupeleka kwa wananchi ingekuwa kazi ngumu kabisa.
Ushiriki wenu mpaka hapa kwa kweli sisi tunaupa heshima kubwa sana. Tulipata marahisi wa kuwasiliana na wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo sisi tunaomba tena huu uzalendo mlioufanya uendelee katika maeneo mengine yote, kwa sababu hii Tanzania inajengwa na sisi wenyewe na kila kikundi kina wajibu wa kujenga. Ni kama unabeba tofali, mwingine anabeba zege, mwingine anabeba nini, mwisho wake inapatikana nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Alichokisema Mheshimiwa Rais hapa, kuna wakati fulani unaulizwa vyeti vya NIDA, driving license, labda document kama hizi. Kwa kweli ukiwa nazo sasa hivi zikakaa hapo karibu, wakikuita basi unazichukua tu. Si unajua tena nyumba zetu zilivyojaa. Ukiitwa pale uanze kutafuta, unaenda kuchakua kule ndani mpaka haionekani, unarudi jasho linakutoka na muda wa karani umeisha. Tunaomba tu hilo, waweke vitu vyao karibu sasa hivi. Na zoezi hili tumeanza leo, litaendelea mpaka siku 7. Kwa sababu hawa makarani leo hii wakifanikiwa watafanya 15% tu. Wakifanikiwa itakuwa 15% tu. Sasa tunaomba wananchi wasituchoshe na sisi wenzao, leo karani hakuja, leo hakuja karani. Kwa hiyo leo na tena kwenye mitandao, jamani, huwezi, sio lazima ufikiwe leo. Kwa hiyo ni siku 7, tunaomba utulivu na uvumilivu uwepo. Tungekuwa nchi zilizoendelea kila mtu angejisensa mwenyewe. Anatumia simu yake anajisensa. Hapa hamna, kishikwami ni kimoja hicho. Kwa hiyo tunaomba sana, malalamiko mengine hayana msingi. Karani hataweza kufika kila nyumba leo hii, tutakwenda mpaka siku 7. Kwa hiyo tuombe uvumilivu. Lakini kaya watakuwa na maswali, watakuwa na fomu. Unaweza ukajaza mle ndani kama na kazi yako na kwenda kazini kwako, taarifa iko pale nyumbani. Karani akifika pale anaweza akatumia ile, lakini akikuta hajapata uelewa vizuri atatumia simu uliyomwachia, atakupigia simu kama tuko nyumbani kwako hatujaelewa. Pia anaweza kuambia kesho tunakuja nyumbani kwako. Na tusingependa watu wakae nyumbani wanasubiri karani. Sivyo hivyo, sio lengo letu. Hii ya leo ilikuwa tupumzike wote, tuiheshimu siku ya leo, lakini tujipange. Mwenye kazi yake ndogo ndogo anakwenda kufanya. Kwa hiyo tunaomba kutakuwa kuna fomu, nadhani watagawiwa, jaza pale kama lazima, lakini vile viambatanisho vile vitafute kabla, usivichakachue siku ya ile ile, itakuwa tabu kweli. Na wewe utachanganyikiwa, afu unaanza kuona kazi ni ngumu. Sio ngumu, maswali ni ya kawaida tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru tena wananchi kwa kuelewa na kwa kusikiliza. Hiki kitu ni kwa maendeleo yako binafsi, ni kwa maendeleo ya nchi na kwa manufaa ya dunia. Hivi sasa kuna wageni kule ofisini wanasubiri, waliokuja kuangalia tunavyofanya. Kwa hiyo ni jambo la kidunia, lakini manufaa yake kwako wewe mwenyewe binafsi, kwa nchi na kwa taifa zima. Kwa hiyo niwatakie heri kwa wale watakaohesabiwa leo na watakaohesabiwa kesho na kesho kutwa, wote tutakiane heri, nchi ni yetu. Asanteni sana. Mkuu, unataka kusema? Unataka maswali? Okay. Asante. Basi jamani, asante, tujaliane heri.